Katika siku ya leo ningependa tuweze kuangalia mada ambayo inasema viashiria 10 vinavyoonyesha umekua au unakomavu. Na ningeomba nisisitize kitu kimoja kwamba kuna kosa kubwa sana ambalo tunalifanya katika jamii yetu, hasa kuweza kuzungumzia ukomavu wa mtu kwa kuangalia umri na wala sio kifikra. Unajua kuna mtu ambaye anaweza kawa amekua kiumri lakini hajawa mkomavu kifikra. Na kuna mtu mwingine ambaye unaweza kukuta kwamba ni ana umri mdogo lakini ana ukomavu fulani kifikra tofauti na mtu mwingine. Na ndio maana kuna sababu kubwa sana ya kuweza kumpima mtu kwa kitu alichokuwa nacho katika akili yake, ni sio kwa umri aliokuwa nao. Kwa sababu na kwa bahati mbaya pia kwa karne ya sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinajitokeza na vinastaajabisha sana kiasi kwamba mtu unaona kwamba mbona jambo hili alikupasa kuweza kufanya na mtu fulani, kwa sababu ulidhani kwamba atakuwa na ukomavu ambao unategemea awe nao kutokana na umri ambao unaweza kumtazamia, lakini kumbe kukua ni kuna tofauti mkubwa sana, na kuwa na ukomavu kuna tofauti mkubwa pia. Na ukumbuke kitu moja nimekuambia kwamba unaweza ukakua kimwili lakini usikuwe kifikra. Na kuna mtu mwingine anaweza akakua na kawa na mkomavu kiakili lakini asikuwe kimwili. Yaani kwamba unaweza ukamwona mtu ni mdogo mdogo tu kumdharau, lakini ukimchokoza na kuangalia fikra zake ni mara mbili hata za kwako, au unaweza kukuta yuko mbali zaidi yako. Ni kwa sababu tuko tofauti na Mungu ameweza kumjalia mtu kitofauti zaidi. Lakini katika jamii yetu kwa sasa hivi vitu ambavyo vinajitokeza ni vya aibu. Unaweza kukuta kama ni mzee ambaye unamtegemea aweze kuwa na busara, zile busara hazipo. Na ndio tunakuja kwenye tamthilia moja, Nabii Mswahili anasema kwamba siku hizi hata wajinga wanazeeka, watu wapumbavu wanazeeka pia. Sasa you never know, it might happen pia. Kumbe inajitokeza. Ndio maana vitu leo hii tunaona hata vitu vya ajabu kwa watu ambao hatutegemei kuona vitu vya ajabu kwa umri waliokuwa nao. Sasa nataka tuweze kwenda kwa pamoja tuweze kuona viashiria hivi 10 ambavyo vinaonyesha kwamba mtu huyu na amekuwa, lakini vile vile ni mkomavu kifikra pia. Vitu hivyo ni vitu gani? Au viashiria hivyo ni viashiria gani? Naomba tuweze kuanza na hivi viashiria ambavyo nimeweza kuviandaa katika siku ya leo hapa. Tuweze kuviangalia kimoja baada ya kingine, maana naona hapa yeah. Kuna viashiria hivi ambavyo nimeweza kuviandika hapa kama unavyoona. Kiashiria cha kwanza kuonesha mtu kwamba ni amekuwa lakini vile vile ni mkomavu, cha kwanza ni mtu ambaye halazimishi au mtu haulazimishi kupenda. Ukishajiona kwamba mtu haulazimishi kupenda, ni kiashiria mojawapo cha kwamba wewe ni umekuwa lakini vile vile ni mkomavu kifikra. Unajua siku zote mtu ambaye analazimisha kupenda inaweza ikawa ni ishara nyingine kuonesha kwamba yeye hana upendo. Lakini unapolazimisha kuto kupenda inaweza ikaonyesha ishara ya kujua thamani ya upendo uliokuwa nao kwamba inastahili kwa mtu mwingine pia. Kwa sababu kulazimisha tafsiri yake nyepesi ni nini? Unapolazimisha kupenda ina maana mwingine hajakubali upendo wako, lakini unamlazimisha aweze kukubali upendo wako. Kama ni kwenye mahusiano, mtu ambaye amekuwa kifikra, mtu ambaye anajielewa, hawezi kulazimisha kupenda. Hawezi kulazimisha kupenda. Unapolazimisha kupenda sana kusema unajiingiza kwenye tanuru la moto. Kwa sababu ni ishara, unapolazimisha ina maana kitu ambacho ni kwamba umejua kitu kimekataliwa lakini wewe unakilazimisha. Yaani sawa sawa na ni sasa tuseme na uchukue yai alafu lilazimishe kupita kwenye kichwa pale cha chupa ya soda, yaani kwamba kwenye shimo lile la chupa ya soda ukilazimisha pale kupita. Unaomba kwamba pale pita lakini unalipitisha. At the end of the day kitu ambacho kitatokea ni nini? Utapasua lile yai. Kwa hiyo moja kati ya sign ya mtu kuweza kuwa ni mkomavu kifikra, lakini kwamba umekuwa ni haulazimishi kupenda. Kiashiria cha pili ni unakuwa na wepesi wa kusamehe. Unajua unaposamehe sio advantage ya yule unayemsamehe. Siku zote huwa tunasamehe kwa ajili ya sisi wenyewe. Na ndio maana wengi ambao hawasamei Ni watu ambao mwisho wa siku unakuta wanaishia kuwa na maumivu makubwa, wanaishia kuweza kubaki na vinyongo ambavyo havina maana katika maisha yao. Lakini mtu ambaye ni amekuwa na ni mkomavu kifikra anajua kwamba naposamehe sio tu kwa manufaa ya yule ninayemsamehe, lakini ni kwa manufaa yangu mimi mwenyewe binafsi ndani yangu. Hiyo ni sahihi moja hapo. Lakini tatu, unakuwa ni mtu wa kujifunza. Unakuwa ni open minded person, kwamba unakuwa na mtu wa kujifunza na unakuwa ni mtu ambaye unatafuta maarifa. Hiyo ni sahihi moja hapo ya mtu ambaye ni umekuwa, kwa sababu kujifunza ndiko ambako kunafanya mtu azidi kusonga mbele. Na mtu ambaye umeshakuwa na mtu unajielewa na ambaye unataka kuweza kusonga mbele, ni lazima ujue kwamba wewe usafiri wako pia ni maarifa. Kwa lazima uweze kuhakikisha kwamba ni unajifunza kila siku au unatafuta namna yote ya kuweza kujifunza jambo fulani kusudi mwisho wa siku uweze kusonga mbele. Hii ni saini moja wapo ya mtu kuonyesha kwamba umekua. Namba 4, hausemi wengine kwa mabaya bila uthibitisho. Unajua kuna wale watu ambao akiambiwa jambo fulani analipuka kulitamka vile vile, kulisema vile vile bila kuwa na uthibitisho wote. Lakini mtu ambaye ni amekua au mtu ambaye ni amepevuka kifikra ni mtu ambaye hasemi tu kitu bila kuwa na uthibitisho. Mtu ambaye amepevuka au mtu ambaye anajielewa ni yule ambaye atasema kitu lakini vile vile ana uthibitisho kile ambacho anakisema. That sign of maturity. Namba 5, kiashiria kingine ni anaheshimu tofauti. Mtu ambaye ni amekua au amepevuka kifikra ni mtu ambaye anaheshimu tofauti. Anajua kabisa kwamba hatupaswi kuwa sawa, lazima kila mmoja aweze kuwa tofauti. Hiyo ndio maturity. Lakini ukiona mtu ambaye ni anang'ang'ania kila siku kwamba anataka wenzake wawe kama yeye au anashangaa wenzake kutokuwa kama yeye, bado mtu hajawa mtu mzima huyo. Bado hajapevuka kifikra. Ni lazima uweze kuheshimu tofauti wa watu wengine, kwa sababu tofauti ndio ambao unatatua matatizo yetu. Na mtu mwenye ambaye amepevuka kifikra anaelewa kwamba Mungu aliweka tofauti kwa sababu ule tofauti ndio ambao ameweka suluhisho la matatizo ambayo kila binadamu akumbana nayo. Mimi leo hii ni mwandishi wa vitabu, lakini kuna mtu mwingine sio mwandishi wa vitabu, ni dokta, anaweza kanitibu. Kuna yule dokta lakini sio mwandishi wa vitabu, anapenda maarifa, mimi nitampa kitabu atasoma. Kuna mtu mwingine yeye unaweza kukuta kwamba ni mwimbaji wa nyimbo lakini hajui mambo ya production, lakini kuna mtu mwingine ambaye ni anafanya production, anajua kufanya production. Kwa hiyo utofauti wetu Mungu aliweka kwa makusudi. Mtu umepevuka kifikra, lazima uelewe kwamba utofauti muda mwingine ndani yake kuna uwepo wa Mungu. Hauhitaji kuweza kusema kwamba Mungu amesaidia kuweza kukutengeneza ndege. Kuna watu ambao Mungu ashaweka utofauti, ambao ule tofauti ndio kuna watu ambao watatengeneza ndege, wewe utapanda ndege. Sio lazima utengeneze ndege, utalipa tu unapanda ndege, vitu kama hivyo. Namba 6, ukiwa umepevuka kifikra, sign moja hapo ni furaha yako haitegemei wengine. Yaani ukishapevuka kifikra, sign moja hapo ya kuonyesha kwamba umekua ni kwamba unaelewa au unajua kabisa kwamba furaha yako unatengeneza wewe mwenyewe, na sio kwamba unasubiria mtu fulani aitengeneze hiyo furaha ndipo wewe uweze kuwa na furaha. Unaelewa kabisa kwamba your responsibility ni kuweza kujifurahisha wewe mwenyewe, na sio kusubiri mtu fulani aweze kutengenezea furaha. Sio kusubiri mtu fulani afanye kitu fulani ndipo uweze kufurahia. Ni wewe mwenyewe ndio chanzo cha furaha katika maisha yako, sio watu wengine. Kwa hiyo mtu ambaye amepevuka kifikra anaelewa kabisa sipaswi kuweza kulalamikia watu wengine kutofanya jambo fulani niweze kufurahia, lakini napaswa kuweza kujilalamikia mwenyewe kwamba ni kwa sababu gani sijifurahishi katika maisha yangu. Hicho ni kitu cha msingi. Kiashiria cha 7 ni anajiepusha na maongezi yasiyo na maongezi yasiyo na maana, yale ni cheap cheap talks. Maongezi ambayo hayana maana yote ni yale ambayo unakuta haya-add kitu chochote kile katika maisha yako. Ni maongezi ambayo ni ya kijingajinga ambayo hayaongezi chochote katika maisha yako. Mtu akishapevuka kifikra unaelewa kabisa hapa ni upotezaji wa muda. Kwa hiyo haupaswi kuweza kutumia muda wako kukaa kusikiliza maongezi yasiyo na maana au kuongea au kuchangia vitu katika maongezi yasiyo na maana. Unaelewa kabisa kwamba unachotaka kukifanya nini ni kutafuta maongezi yenye maana katika maisha yako na kusikiliza na kutega sikio lako, lakini sio kwenda kuingia kwenye makundi ambayo kuta maongezi yao hayana maana yoyote, lakini haya add anything to your life. Hii ni sign moja hapo. Naomba nirudie. Sign ya kwanza, haulazimishi kupenda. Kwa sababu mtu mwenye upendo hauwezi kusema sina upendo. Lakini vile vile unavyosema kwamba kulazimisha, Ina maana ukiwa umeshapevuka kifikra, hauwezi ukalazimisha kitu sehemu ambayo hakihitajiki kile kitu chako. Kama hakihitajiki, unajua kabisa hizo sehemu sahihi, kwa hiyo inabidi ni move on, nitafute sehemu nyingine. Namba 2, unakuwa na wepesi wa kusamehe. Unasamehe sio kwa ajili ya manufaa yule unayemsamehe, lakini kwa manufaa yako na kwa yule ambaye unamsamehe pia. Unakuwa mtu wa kujifunza kwa sababu unaamini mabadiliko yote katika maisha yako yanahitaji usafiri ambao usafiri wake ni maarifa. Na maana inasema kwamba hausemi wengine kwa mabaya bila uthibitisho, ni kwamba wewe chochote kile ambacho unakisikia hauwi wa kwanza kuweza kupayuka payuka, lakini unatafuta kwanza uthibitisho, ndipo kama kuna sehemu unatakiwa kuweza kusema useme, lakini kwa uthibitisho ambao unauelewa. Namba 5, unaheshimu tofauti, kwa sababu unaamini ndani ya tofauti kuna uwepo wa Mungu ambao ndio unatumika katika huo tofauti kutusaidia katika kutatua matatizo yetu ya kila siku. Mimi leo hii sasa nikatengeneza mic, lakini nahitaji mic. Kwa kuna mtu mwingine amepewa tofauti. Ule tofauti ndio umemsaidia kuweza kutengeneza mic, kutengeneza kompyuta, kutengeneza vitu vingine, na leo hii tunamiliki hivyo vitu. Namba 6, furaha yako haitegemei wengine. Unaelewa kabisa kwamba katika maisha yako mtu wa kwanza uweze kutengenezea fursa au kuamini kwa uweze kutengenezea furaha katika maisha yako ni wewe mwenyewe. Mtu wa kwanza kuweza kumlalamikia kwa sababu gani haufurahi maisha yako ni wewe mwenyewe. Kwa cha kwanza lazima mtu ambaye ni kiashiria kingine cha mtu kuweza kuonyesha kwamba ni umekuwa ni mtu ambaye hautegemei watu wengine waweze kufurahisha, lakini unajitegemea mwenyewe kuweza kujifurahisha. Namba 7, unajiepusha na maongezi yasiyo na maana. Maongezi ambayo haongezi chochote katika maisha yako unajiepusha nao. Kwa hiyo hivi ni viashiria 7 ambavyo vitakuonyesha kwamba wewe ni umekua, lakini vile vile umepevuka kifikra. Na imani mpaka hapa kwa kitu ambacho utakuwa umejifunza, na mimi naomba nijue kutoka kwa kwamba ni kitu gani ambacho uko ukijue, lakini leo hii umeweza kujifunza. Comment chini katika presentation hii, na mimi niweze kujifunza kitu kutoka kwako, au niweze kuona mchango wako katika presentation hii ya siku ya leo. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, naomba kutoka wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.